Mimi naweza kusema kipindi niko shule, but mi nimekaa UK, Manchester City, ambapo anaishi mamangu mpaka leo, lakini pia mimi nimesomea Cyberjaya University ambayo iko Malaysia. Nilipata kusoma diplomasia kule na nilifurahi, nilimeet na wenzangu, but mi upande mmoja naweza kusema ni Muislamu, upande mmoja ni Mkristo.
Inawezekanaje hiyo? Kwa sababu mara nyingi tunajua kuna malaika wawili, kuna malaika wa Simba na malaika wa Yanga. Basi kuna malaika wa Kristo na malaika wa Uislamu. Mtoto yote akizaliwa Tanzania atakwenda upande katika mmoja. Imekuwaje wewe upo kama sarafu, upande kichwa upande niaba?
Unajua saa zingine inatokana na nguvu za wazazi wetu. Maybe babangu na mamangu walikuwa ni watu wenye mahusiano lakini hawakuwa na future ya mbele. Kwa hiyo upande mmoja nikawa Muislamu na upande mmoja nikawa Mkristo. Lakini Loveness Antonio limekuja kutokana mtoto ni wa mama siku zote. Kwa hiyo nilibenzi sana upande wa mama, na yeye pia kwa sababu ndo power wa familia. Akikupa jina anakupa tu, lakini baba pia kusema kwa ubaya naye akaomba japokuwa share yake iwepo, na mimi nikalipokea kwa sababu ni mzazi, ni mzazi tu, haimaanishi kwamba kafanya nini, imekuwaje, amna hiyo.
Bwana mtazamaji, tayari umefahamu kwa nini kuna Loveness Anthony na kuna Hadija Nikki Dadi. Anthony kwa mama, Nikki D kwa baba. Hiyo umeshafahamu kuanzia sasa. Kwako bado unatosha sana. Sana. Ukicheka, aje, kula mshahara. Nataka uniambie wewe ni mke, wewe ni mama, wewe ni nani?
Mimi naweza kusema kitu kimoja. Niliwahi kupata mahusiano ambayo sasa hivi siko nayo ya mwanzo, lakini sikuwahi kukata tamaa. Mimi naweza nikasema kwa umri wangu natumaini huu mwaka 2025 ni mwaka mwema kwangu. Nitaenda kuitwa mama mwaka huu, kwa hiyo ninafurahi, nina burudani. Ndugu mtangazaji, ukiona roho yangu ng'are ng'are, mwanamke kama dhahabu, nipo sina mbambamba, nimetulia kwenye kiti changu kama unavyoniona.
Ndio.
Hapa ndo nakopatikana. Kwa hiyo naweza kusema ninashukuru. Mahusiano haijalishi kwamba yalikuwaje, mkaachana vipi, lakini kila kitu kikiwa sio riski yako, ni Mungu ndo anaipanga. Kwa hiyo inatakiwa usimame kama mwanamke na kuangalia mbele, haijalishi umeumia kiasi gani, ukupata maumivu ya kiasi gani, yanayokuja mbele ni mazuri zaidi kuliko yalopita nyuma, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo na mimi naamini huu mwaka 2025 kama mahusiano yangu ya hapo awali yalivunjika, safari hii naletewa kidume cha simba ambayo hawezi kuvunjika tena. Hilo ndo nalo.
Bwana mtazamaji, hayupo single, si ndio? Haupo single, si ndio?
Kwa sasa hivi mbona unaogopa?
Mbona kazi? Na maana umesema mwaka huu unategemea anakuja mgeni. Sasa mgeni manake
Ya, ngoja niwaambie, mwanamke hutakiwi kukata tamaa.
ndio.
Haijalishi nani kakuchukulia, nani yupo, nani hayupo, inatakiwa wewe ufocus mbele. Kwa hiyo hiti mimi naweza nikasema kwa Mwenyezi Mungu mimi siko single.
Kwa Mwenyezi Mungu
Naamini siko single, wangu yupo.
hapa duniani
Hapo hapa duniani Mungu kashamleta, bado tu muda.
hamjakutana.
Lakini tunategemea kukutana soon kwa kumwamini Mungu. Mimi namwamini Mungu kwamba wangu yupo na karibuni anakuja.
Hauamini aliye mbele yako ndio mtu wako.
Ndugu mtangazaji.
Sasa utakuwa unakataa agizo la Mungu. Agizo la Mungu ndio.
Hapana, naogopa.
Unakataa kwa Mungu.
Naogopa watangazaji.
Basi haupo single, haupo single. Basi utakuwa haupo single.
Jamani, nimefurahi. Mimi naamini Mungu wangu yupo, kaniwekea muda tu bado. Huko nilipopita kote si wa kwangu, alikuwa na wenzangu na mimi nimepita njia, lakini mwaka huu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu najua ananiletea kidume ng'aling'are, kama dhahabu, almasi. Mimi nimetulia na msubiri, hamna shida. Maombi ndio kipao changu.
Amina sana. Kuna wimbo mmoja unaimba unasema huu mwaka huu. Unaofahamu?
Mwaka wa kufosi kabisa, naujua maelekezo yangu.
Mwaka wa kuforce. Na wewe tayari huu mwaka umeshampa Mungu maelekezo. Akusaidie wapi?
Amina, najua.
Akupatie partner, akupatie baba mjengo, akupatie mume, akupatie rafiki, akupatie bilionea, ndio akupatie shabiki wa Simba.
Amina. Inshallah. Amina kabisa. Hapo sasa, hapo ndipo Simba.
Hapana.
Hapana.
Hapana kabisa.
Hapana.
Wanampingia Mungu sasa.
Mashabiki wa Simba hapana.
Sasa nyumba ili noge.
Mungu
Yaani ikiwa dabi Dar es Salaam, dabi inakuwa nyumbani pia.
Mungu usinipatie shabiki wa Simba na kuomba asiwe mume wangu, asiwe shabiki wa Simba, kwa sababu nitachanganyikiwa humo ndani, nitakuwa sili vizuri wakifungwa, mahaba yatapungua.
Ah. Ah. Ehe. Ehe. Ehe.
Mungu usinipe shabiki wa Simba, nipe shabiki wa Yanga mwenzangu.
Wewe huyo.
Nimemaliza, hilo ndo ombi langu.
Bwana tayari shabiki wa klabu ya Yanga Loveness, jina lake linabeba hazina kubwa sana ya upendo. Anazungumza kwamba mwaka huu ni mwaka pia kwenye mahusiano. Mungu amemwomba sana kwa magoti kwamba amjalie kupata mwenzake ili mambo ya mazuri. Nini kilivunja mahusiano yako kwanza? Kikubwa kwa nini? Uaminifu, maisha, uchumi, kazi au time ilikuwa ndogo kupata nafasi ya kuwa pamoja?
Naweza kusema mahusiano ya mwanzo ya Loveness yalikuwa ni ya changamoto. Unajua sisi wanawake, the way unapokaa nje na unaporudi Afrika kuna vitu unakuta tofauti. Kwa hiyo kuna wakati tunaweza tukasema wanawake tunakurupuka. Mimi naweza kusema mahusiano yangu ya nyuma nilikurupuka na nilijua wapi nilipokosea, japokuwa ilikuwa ni kipindi cha maumivu nilipitia, japo nilisema mimi nimejua wapi nimekosea na wapi nimekurupuka. Ninachoweza kujifunza, mara ya kwanza ninaitwa na Diva the Boss, ni kwa siri ujue. Nilikaa karibia wiki nzima chakula kipiti. Wewe ombea Mungu, mtu anakuacha ghafla, alafu unasikia kawe kwa mwenzako, unasikiaje? Roy, kumbe inauma eh?
Nauma, tena vibaya.
Basi. Kwa hiyo nilijitahidi, nilifocus kwa sababu mimi pia ni mama. Kwa hiyo nilifocus, nilijitambua kwamba ni nini natakiwa nifanye. Niliamini kwamba watu tunakaa nje tukiwa single karibia miaka na miaka, kwa nini nishindwe hili la hapa Afrika? Kwa hiyo naweza kusema hayakuwa mahusiano sahihi kwangu, nilikuwa napita njia na pia nilikurupuka. Unajua mimi naweza kusema ambaye nilitegemea alikuwa ni mtu wa media. Unajua kuna watu wanasemaga sisi ni
Ndio ma celebrity. Yaani sisi ni watu mashuhuri na mahiri.
mashuhuri na mahiri, lakini mimi naye alinikuta ni shuhuri na mahiri nilojificha. Unanionaje?
Viliumana eh?
Havikuumana sana. Unajua Loveness ni mtu mkimya, uwezi ukajua nafanya kazi gani na niko hapo kwa ajili gani.
Sawa.
Kwa hiyo maybe unibahatishe kuniona kwenye TV tu ndio ujue Loveness ni nani, lakini ukinichukulia hivi, mimi ni mtu mmoja ambaye niko simple sana. Nikikuta kwako nakula dagaa nitakula, ukila mlenda nitakula, unaishi single room nitalala na wewe, but sionyeshi dalili lolote kwamba mimi ni expensive. Mi maisha yangu ni kurelax. Pumzi ndo kila kitu. Ukiwa na pumzi unamshukuru Mungu, mengine yanakuja baadaye. Hilo ndo huwa naamini.
Kumbe mahusiano ya mtu mashuhuri kidogo yanaleta inaonekana vurugu mechi, huyu anavuta huku, huyu anavuta huku, kaona yeye nini tabu, inabidi mimi nipumzike mwenyewe. Ulijiondoa tu mwenyewe ama uliona haiwezekani tena kurudi?
Nilichukua muda kujiondoa. Na mwanzo unapoachwa, ukiachwa kwa mfano leo hii, huwezi ukasema leo leo utaondoka.
Ili ukomae kidogo.
Unabidi ukomae.
Nakurudisha
Lakini pia Mungu alivyokuwa ajabu, siku ambayo nilisema nimeacha ama nimevumilia hapa imefika mwisho, Mungu akaniletea kijana mtu mzima mwenye heshima zake.
Wacha. Wacha.
Ndio maana nakwambia kuna watu tunaongea na Mungu hatujui tu. Mungu unapopata matatizo ukimuomba anakupa mtu aliyokuwa sasa hivi. Mimi sasa hivi naweza nikasema nina mtu sahihi kwenye maisha yangu mpaka sasa, japokuwa sijamchunguza, ila najua upendo wa mwanzo na upendo wa sasa ni vitu viwili tofauti. Wa mwanzo hakuwa na mapenzi, huyu wa sasa ana mapenzi, anadekeza huyo we.
Usiniambie unatukomoa kwamba huyu wa sasa ana mapenzi ndindindi ndandindi, yule wa kwanza aliondoka alikuwa hajatulia. Ina maana nataka niambie wa kwanza alipata huduma na pesa zako na kutoka Ulaya
Tunaweza tukasema binadamu. Mimi siwezi kumjaji sana kwa sababu mtu ambaye umedeti naye ukimjaji sana unakosea.
kabisa.
Unanifahamu eh? Unaweza kuongea maneno mengi ukavuka mpaka.
Ulodeti naye umedeti naye tu, story inabaki pale pale, tulideti kwa sababu pengine na mimi ni binadamu na mapungufu yangu, na yeye ni binadamu na mapungufu yake.
Kweli.
Inategemea na mimi nilikuwa na mapungufu gani na yeye alikuwa na mapungufu gani. Unajua mwanamke ni kitu ambacho kinapenda kudekezwa.
Ndivyo.
Upate mwanaume akulaze kwenye kifua ulale urizike.
Yeah.
Sasa we mwanamke umeenda, mwanaume kakulaza kwenye mkono akasema umechoka, unafanya nini? Si utaona upendo?
Tunaona udekezwi.
Sidekezwi. Wanawake Kiafrika sisi tunataka tudekezwe. Mwanaume akupetipeti akubembeleze, unajikuta hata kama una milioni zako za benki CRDB zote umezifumua. Sio shida zangu, nitatafuta nyingine. Lakini ukipata mwanaume ambaye akudekezi, subutu yake hiyo 100,000 lazima umpe kwa masharti, unidekeze, nikupe kwa haraka, inahusu?
Haiwezi.
Haihusu.
Nataka uambie mabinti wa leo, wewe umesema ulikosea kwenye mahusiano yako ambayo yalipita. Ulijitoa moja kwa moja, kumbe mwenzako hakuwa na hiyo hali ambayo ulikuwa unafikiria. Mabinti, nataka useme na mabinti zaidi, nini ambacho sawa sawa, nini ambacho unawaambia mabinti wakati ukiwa wanafikiria kwenda kwenye mahusiano na wanaume au na vijana wote?
Mimi chenye naweza kuambia mabinti kama mimi, kwenye maisha utakiwa kukurupuka. Unapoingia kwenye njia nyingine, usikurupuke. Sema na moyo wako, ninapoingia ndipo. Uliza nafsi yako, kwa sababu najua kila mtu anapopata matatizo analia, ya Rabi roho yangu. Huwezi ukalia ya Rabi roho ya mtangazaji, haiwezekani.
Haiwezekani, itakuwa sipo.
Kwa hiyo tusikurupuke, tuangalie wapi tunaenda na wapi tunaenda kuzamia, kwa sababu katika maisha unaweza ukadeti na jambazi na usimjue kama huyu ni jambazi, lakini mapenzi yamekupeleka, huna jinsi. Hata ukijua huyu ni jambazi, muda ushaenda, ushanifahamu, muda ushafanya nini, ushapotea. Ndio unajua he, kumbe alikuwa jambazi, mbona sikuambia? Lakini umekurupuka. Kwa hiyo mimi mahusiano yangu ya mwanzo, mimi niliingia kwa kujaribu LOVENESS, kwa sababu kwanza alinikuta nina uwaba, nimetoka nchi ya mbali. Kwa hiyo nimekuja tu na mimi nikavamia kambi ili jeshi acha niingie, kama nitaambiwa nifyeke nilime, I don't care. Kilinilamba, kilinilamba. Lakini sasa hivi nazidi kunawili, nimeanza kula vizuri.
Yeah.
Nimeshiba, nimejaa tele kama pishi la mchele.
Bwana LOVENESS anatupa hiyo simulizi ya alipotoka, alipo kwenye upande wa familia na mahusiano. La mwisho ni kuacha kwenye upande wa mahusiano. Hivi kuachwa na kuacha, nani ambaye anakuwa na maumivu makali zaidi?
Inategemea. Inategemea. Unajua maumivu yanakujaje? Mtu aweza akakwambia amekuacha, ila kuna vitendo atakufanyia utajua mimi natakiwa niachwe. Hivyo ngoja nikuulize ndugu mtangazaji, we kila siku unakaa na mkeo, unapewa maji, unabandikiwa maji, unafanya hichi, lakini siku hiyo unarudi nyumbani, mkeo anakwambia wewe unanikera, una kichwa kibaya wewe.
Niulize ndugu msemaji. Yarabi, yaani kwenye kioo unajiangalia, ndio mimi kweli?
Ehe. Hapo kuna maelezo gani?
Na anakaribia kuachwa.
Sasa utaisije rohoni?
Mambo yamebadilika, maumivu makali.
Unaisije rohoni? Lakini unajikaza, inabidi uondoke. Akufukuzae si lazima kwambie toka na virago. Vitendo tu, sie Waswahili tunasema. Ehe, vitendo.
Bwana, kuna wimbo mwingine unasema utamtambuaje aliyeokoka? Wimbo kama bila shaka aliimba Rose Muhando kama sikosei, utanisaidia. Utamtambuaje mtu ambaye ameokoka? Utamtambua kwa matendo. Na umeniambia mtu akiwa na kuacha utazame kitu kingine chochote zaidi ya matendo.
Kabisa.
Utaona kwenye yes kuna kwa no, unaona ehe, alikuwa anarudi saa 12 anarudi saa 4 usiku, unaona ehe, alikuwa anakula na mimi sasa hivi akirudi usiku anasema kashiba, ehe. Ndani mlikuwa mna kimuemue masaa moja, sasa hivi ukimgusa anasema kachoka, unaona nijikusanye niondoke nyumbani.
Hamna kitu. Mapema kwa mwanamke unajitambua, kwa usiojielewa. Na kaa napambana hapa hapo, unapambana wapi? Upambanie mwanadamu mwenzako kwa sababu ipi?
Unajiweza, unasema mimi nang'ang'ana hapa hapa. Wameng'ang'ana wenzio wameshindwa, utaweza wewe? Unajitambua, utakusanya begi lako, nauli una changa changa mwana kama washabiki wa Simba, tiketi yangu iko wapi? Nyumbani kwenu utapata maelezo baadaye. Huyo si sahihi.
Taanza upya.
Oshe kusikia mwanaume uko naendana narudi asubuhi na ufu.
Arudi asubuhi.
Eh,
Alienda wapi?
eh, eh, kuna watu wana mikesha ya akiba benki huzijui ya.
Kuna mkesha. Nine. Bwana Loveness, kamaliza dakika zangu kadhaa za kuzungumzia kuhusu yeye ni nani. Mtazamaji, haya ninayouliza ni kwa sababu wewe ndio unataka kufahamu kuhusu Loveness. Huyu ni nikisema wale jeshi la mama, nikisema vijana wa mama, nikisema mabinti wa mama, basi miongoni mwao ndo Loveness Love. Baada ya hii nafungua inayofuata.
Mm.